Ninakumbuka wakati nasoma shule ya msingi tulikuwa na afisa wa kilimo, alikuwa anafundisha kwa vitendo kwa wanafunzi na kwa wanakijiji, naye alikuwa anashika jembe la mkono, alikuwa anashika pilau la kuvuta na ng'ombe, na katika mazingira yale yale ambayo watu wapo. Tuangalie elimu yetu kama inatuelekeza upande huo. Lakini ukiangalia hata kwenye vyuo vyetu vya VETA, mambo tunayofundisha ni yale yale ya kila siku. Je, tunaangalia mabadiliko ya maisha ya sasa? Je, tuna address yale mambo ya msingi ambayo yatatuletea tija? Ukiangalia nchi yetu ina mifugo wengi, tunalima sana, lakini hapo tija inakosekana kwa sababu hatupeleki sayansi kwenye maeneo husika ili tuzalishe kwa tija, ili hatimaye tunavyoongea Tanzania ya viwanda tubadilike kutoka kwenye kilimo tuzalishe tupate mazao ya viwandani. Kilimo kinatumia ardhi, ardhi haiongezeki. Watanzania tunaongezeka baada ya muda. Kama elimu haiwezi kutusaidia kuangalia ni namna gani baada ya muda, sababu ardhi tulionayo haiongezeki, lakini sisi tunaongezeka. Kama haiwezi kututoa kwenye eneo hilo kuhakikisha kwamba elimu yetu inatatua changamoto za msingi na mabadiliko ya kila wakati, jinsi tunavyoongezeka na ardhi haiongezeki, tukatatue hilo changamoto ya msingi kwamba baadaye tutakuwa hatuna ardhi ya kutosha, hatuna maeneo ya kufuga mifugo, hatuna maeneo ya kulima. Je, elimu yetu itatutoaje kwenye changamoto hiyo? Lazima tujielekeze huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee swala la ufugaji, hasa eneo la usindikaji wa bidhaa zinazotokana na mifugo. Tunao mifugo wengi wengi sana, lakini ukiangalia malori barabarani ukiona yamebeba mifugo mingi. Tunasafirisha nchi za jirani, tunasafirisha nyama, tunasafirisha ngozi, lakini na mazao mengine. Hatuwezi kupata tija bila kuliangalia hilo eneo kwa umakini. Lazima tujiwekeze kwenye kuboresha mifugo yetu, tujiwekeze kwenye kuhakikisha kwamba tunakuwa na machinjio kwenye maeneo yale ambayo kuna mifugo wengi. Hatimaye tu process vizuri, tukatafute masoko nje badala ya kusafirisha mifugo ambayo iko hai. Hiyo inatupotezea na tunapoteza fedha nyingi kwenye eneo hilo. Lakini pia niongelee kidogo swala la miundombinu. Hii imeongelewa sana. Hakuna namna tunaweza kupata maendeleo bila kuboresha eneo la miundombinu. Kazi kubwa imefanyika, lakini bado tunayo kazi kubwa ya kuifanya. Lazima tutoke hapa tukiwa na jawabu, kwa sababu ukiwa umelima, una mifugo, bila kuwa na uhakika wa kusafirisha na huduma zingine za kijamii zinakuwa ni changamoto kubwa. Maeneo mengi barabara kwa sasa hazipitiki kwa sababu ya mvua. Watu wameongelea suala la TARURA kutokuwa na bajeti ya kutosha. Hilo eneo bila kuliaddress hatuwezi kutoka. Lazima tuje na jawabu. Yametolewa mapendekezo mengi, tuache kwenda kama kawaida. Lazima tuje na ubunifu kuhakikisha kwamba kwenye eneo hili tunapata fedha za kutosha na sio kuchukua kwenye upande wa TANROADS. Nao wana majukumu makubwa ambayo ni ya msingi, lakini tuje na njia mbadala ya kupata fedha, tuboreshe TARURA ipate fedha za kutosha ili hatimaye watu wapate huduma za usafiri ulio na uhakika.
Sasa hapa tulipo engineer ni mahali ambapo tuambie sasa tuzipateje hizo fedha, yaani utoe mapendekezo.
Ninakuja huko. Ninachosema, lazima tuwekeze kwenye maeneo ya kimkakati. Yameongelewa eneo la upimaji wa ardhi, ambayo nayo nitaka niongelee ardhi kipeke yake. Ni sleeping giant ambayo hatujavuna chochote kutoka huko. Lakini ukiangalia kwenye eneo hilo la upande wa ardhi, Biashara za upangishaji wa nyumba hazijasimamiwa vizuri. Maeneo hayo kuna mapato ambayo yangeweza kupatikana kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kutosha. Tuangalie namna ya kuhakikisha kila tulicho nacho tunaweza kukitumia vizuri. Tukipima ardhi yote, kila mtu akalipa kodi. Tukahakikisha kwamba biashara zote zinazofanyika za ardhi, za kuuza ardhi, za kupangisha nyumba na nyumba zote zikalipa kodi ile stahiki. Tukisimamia maeneo hayo tunapata mapato ya kutosha. Tuangalie namna ya kuhakikisha kwamba tunapata fedha ili tuwekeze kwenye miundombinu ili hatimaye tuweze kufanya shughuli za uzalishaji kwa urahisi. Miundombinu inayopitika kwa urahisi ndio itakayotutoa kwenye mkwamo tulio nao. Kwa sasa hivi maeneo mengi wananchi wanakwama kwenda hospitali, wananchi wanakwama kufanya shughuli za kimaendeleo kwa sababu barabara zimekatika, na hii kila wakati inakula uchumi wa nchi. Lazima tuje na jawabu. Lakini pia niongelee kidogo eneo la umeme. Kazi kubwa imefanyika, vimebaki vijiji vichache, lakini ukiangalia kuna baadhi ya maeneo umeme umepita juu kiasi kwamba wananchi wale wakishushiwa gharama, sidhani kama ni kubwa sana, itatusaidia katika kuchochea uchumi kwa kujenga viwanda vidogo na viwanda vya kati ili wananchi waweze kufanya shughuli za maendeleo kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Engineer Samuel Hyauma. Asante sana kwa mchango wako.